Kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene ametoa wito kwa watendaji na viongozi wote waliopewa dhamana kwenye serikali na taasisi mbalimbali nchini kutekeleza majukumu yao huku wakizingatia maslahi ya taifa badala ya maslahi binafsi.
Waziri Simbachawene ametoa wito huu jijini Dar es Salaam wakati wa kufunga awamu ya kwanza ya mafunzo ya uongozi wa maadili katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Taarifa kamili na Egidus Audax.
Ni wahitimu 47 wa awamu ya kwanza ya mafunzo ya uongozi na maadili katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere wakiimba wimbo maalumu wenye ujumbe unaohamasisha kushirikiana katika kulijenga taifa. Mgeni rasmi katika hafla hii ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene, ambaye anatumia jukwaa hili kutoa wito kwa watendaji na viongozi nchini.
Ukipewa wahudumie wenzako unageuza chako wewe peke yako. Na shida hii inaendelea kutafuna pale ambapo kila mkuu wa section ya serikali anafikiria kutumia mapato ya uendeshaji wa ofisi kwa faida yake.
Na kisha akawa na neno kwa wanasiasa.
Tulipo sasa ni kama tumechanganyikiwa kama taifa, na pengine tunahitaji tiba ya daktari mmoja, a common treatment, ili tuweze kupona. Tumechanganya siasa za kutafuta madaraka na siasa za kuendesha nchi.
Kando ya ukumbi ilipofanyika hafla hii, nimezungumza na mkuu wa chuo cha Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakilila ambaye anaeleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Taifa hili linahitaji kuhakikisha kwamba linapata viongozi walioelimishwa. Uongozi unaandaliwa, uongozi mtu anajifunza, uongozi lazima mtu aelewe.
Nao baadhi ya wahitimu wakawa na neno kwa vijana.
Tunawaasa vijana wenzetu, njia pekee ya kumuunga Mheshimiwa Rais mkono ya hapa kazi tu ni kujitolea kwa akili na nguvu zetu kutatua kero na changamoto ambazo zipo katika ndani ya uwezo wetu.
Tumepata kuelewa uzalendo kwa namna pana zaidi, kwa sababu kwanza tumefanya kwa vitendo, lakini pili tukataalumika hapa katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Hafla hiyo ya ufungaji awamu ya kwanza ya mafunzo ya uongozi na maadili katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa, akiwemo mkuu wa wilaya Kigamboni Hashimu Mgandilwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida. Mimi ni Egidius Audax, TBC, Dar es Salaam.